Hagai 2:10 hadi 19 nasema siku ya 24 ya mwezi wa kenda. Hii sasa ni miaka, hii ni miezi miwili.
Siku ya
Miezi miwili na siku 3 baada ya ule unabii wa pili.
kutoka ule unabii wa okay.
Unabii wa kwanza mwezi wa 6, unabii wa pili mwezi wa 7 tarehe 21.
Mwezi wa 6. Wa 7. 21.
Sasa unabii wa tatu huu ni tarehe 24 ya mwezi wa 9, nasema mwezi wa kenda, mwezi wa 9 tarehe 24.
Sawa sawa.
Katika mwaka wa pili wa Dario, kwa ndani ya mwaka huo mmoja.
Huo mmoja.
Neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, waulizeni sasa makuhani katika habari ya sheria, mkisema, mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu? Makuhani wakajibu wakasema, la. Maana yake hapana, hakitakuwa kitakatifu.
Hapana.
Mstari wa 13 tunasema, ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti akigusa kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi? Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa najisi. Ndipo Hagai akajibu akasema, hivyo ndivyo walivyo watu hawa, na hivyo ndivyo lilivyo taifa hili mbele zangu, asema Bwana, na hivyo ndivyo ilivyo kila kazi ya mikono yao, na kitu hicho wakitoacho sadaka huko ni najisi. Na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla haijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana.
Ya, hicho ni kipengele ambacho pia kinazungumzia tunaweza tukasema matendo au uchafu waliokuwa nao hao watu. Walikuwa wanajaribu kufananisha dhambi na hali ya utakatifu, kwamba hao watu walivyokuwa wanaishi hapo. Kwa hiyo huyu na Mungu alikuwa anazungumza nao kupitia nabii Hagai, na uchafu uliokuwa unazungumzwa hapo sio kwamba uchafu wa kimwili, kwamba miili yao ilikuwa michafu, hapana. Yaani ulikuwa unazungumza kuhusu uchafu ambao ni unahusisha roho zao, lakini pia na maadili yao, namna wanavyoishi, namna wanavyoenenda, lakini pia kwenye roho zao wanawaza nini, wanafikiri nini, wametunza nini, yani kuna namna gani ambao walikuwa wanakaa katika hali ambayo ilikuwa haimpendezi Mungu. Kwa hiyo sio kwamba uchafu ambao ulikuwa unazungumzia kwamba ni wa niseme kwamba wa kimwili, kwamba labda hawajaoga au hawajafanya nini, ni roho zao, lakini pia maadili, jinsi gani wanaishi, jinsi gani wanaenenda kulingana na vile Mungu ambavyo anataka. Je, wanaenda sawasawa na Mungu anavyotaka au wanaenda kulingana na maisha yao? Kwa hiyo ndio maana Mungu akawa anauliza kwamba hivi kwamba inawezekana kwamba mtu akachukua hiki kitu ambacho ni najisi akaenda akagusisha na nguo na chenyewe kitakuwa najisi, wakasema kinakuwa najisi. Kwa hiyo kwa hapo kuna kitu ambacho tunajifunza kwamba ni rahisi sana mtu kujifunza dhambi au kujifunza au kuwa mchafu kuliko kujifunza kuwa msafi. Labda niseme hivi kwamba ni vyepesi sana mtu, ndio maana unakuta ni vyepesi sana mtu utasema mbona mtoto amezaliwa sasa hivi tu ameanza kuwa anadanganya. Yaani ni kitu chepesi sana mtu kujifunza uongo, ni chepesi sana mtu kujifunza hata uzinzi au yani kitu chochote ambacho unaweza kuona kwamba ni kibaya. Ni rahisi sana mtu kujifunza dhambi au uchafu wa aina yote. Ni rahisi sana mtu kukopi na kufanya kile kitu kuliko katika kukopi maisha ambayo ni ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu walikuwa Nabii Hagai alikuwa anajaribu kuwaonyesha kwamba dhambi ni rahisi sana kuikopi na ukaiishi na ikawa ndo maisha yako kuliko utakatifu. Labda tuongelee tu kwenye hilo eneo hapo, Pastor, karibu.
Ya, asante. Ya, hapa kitu ambacho pia nakiona, of course Hagai alikuwa huu ni unabii ambao ulikuja kwa kinywa cha Hagai kuwasisitiza hawa watu juu ya utakatifu, juu ya uaminifu, juu ya usafi, kwa sababu tayari wako kwenye agano la kimungu na ni agano la Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo lazima na wenyewe utembee kwenye utakatifu na uaminifu. Sasa Mungu kitu anacho hapa na Mungu alikuwa anaongea kitu ambacho kiko kwenye kitabu cha Walawi. Walawi kule ukiangalia mambo yote yameelezwa, na ndio maana akauliza makuhani, anasema waulize makuhani. Na kitabu cha Walawi kinahusu makuhani. Sasa na kule imeshaambiwa, ishasema kabisa kwamba mtu okay, kama umegusa kitu kitakatifu ukagusa kitu kingine ambacho hata kama ni kichafu, ule utakatifu hauingii kwenye kitu kichafu.
Lakini ukigusa kitu kichafu, ukagusa kitu kitakatifu, kile kitakatifu kinakuwa kichafu, kinakuwa najisi. Kwa hiyo utakatifu hauhamishiki, ila uchafu unahamishika.
Unahamishika. Yeah.
Ndio maana unaweza ukajiuliza, inawezekanaje? Wewe unasema umeokoka, ila kampani yako yote ni ya walevi, wavuta bangi, sababu ndege wenye mbawa sawa huruka pamoja.
Kabisa.
Yaani okay, mtu mwingine anasema sasa wataokokaje nisipokuwa karibu nao?
Asa wenyewe wanakunywa, mimi sinywi mwenyewe.
Haiwezekani. Wewe unasema kwamba mimi nimeokoka sijui, alafu unaenda kukaa nao baa mpaka saa 9 usiku mko night club.
Mimi naagiza tu soda.
Zipo sehemu za soda. Zipo sehemu za soda. Ushaona? Kwa sababu uchafu unahamishika, ila utakatifu hauhamishiki. Utakatifu ni non transferable attribute, ni character, ni kitu ambacho kikiwekwa ndani ya mtu hakiwezi kumwambukiza mwingine, isipokuwa tu mtu anaweza akavutiwa maisha, aina ya maisha unayoishi, akatamani kuishi kama wewe, naanza akatamani lakini asiwezi. Ni mpaka aamue kulipa gharama yeye kama yeye binafsi ya kuwa hivyo. Lakini uchafu asema ni swala la muda tu.
Kwa maana unaweza ukasema kwamba ina maana utakatifu una gharama. Yaani ili upate utakatifu, yani lazima kuna gharama ulipie.
Ya, sababu ni bure tu.
Uchafu yani bure tu unapata yani.
Na ndio maana angalia, ni kazi kumvuta mtu kuja kwa Kristo, lakini sio kazi mtu kumuondoa mtu kanisani.
Yeah.
Mtu anaweza kaondoka kanisani simple. Mtu anaweza kacha kusali simple. Mtu anaweza kacha kusoma neno simple tu. Yaani kirahisi mpaka unashangaa kwamba juzi nilikuwa naomba, ukipita nilikuwa na pressure kwamba mbona sasa hivi ile hamu haipo. Angalia, Biblia inasema hivi, bad company corrupts good moral. Kwamba makundi mabaya huharibu tabia njema. Haijasema makundi mema hutengeneza tabia, yani hubadilisha watu wabaya. Anasema makundi mabaya huharibu tabia njema. Kwamba mtu anapokuwa ni mzuri ili akaingia kwenye makundi mabaya anaharibiwa.
Bye.
Kwani kwa sababu wanasema hapa kwamba kitu najisi, ukigusa kitu najisi, kitu najisi kikigusa kitu kitakatifu, kile kitakatifu kinakuwa najisi. Kwa hiyo hata watu wa Mungu wanaweza kujikuta wamenajisika.
Kwa sababu tu ya kukaa.
Kwa sababu tu wamekaa na watu ambao ni wenye dhambi, wamekaa na watu ambao wanafanya vitu vya ajabu, wamekaa na watu ambao wanafanya vitu ambavyo vina maana. Kampani zao, makundi yao, marafiki wao, maongezo ambao wanakaa wanapiga stories. Unajua mtu sasa nyingine anakaa anapiga tu story. Yuko kwenye unapiga story za ajabu ajabu. Na yeye yupo. Anaweza kawa haongei lakini akitoka pale amenajisika. Sababu akili yake, mind yake imedaka.
Labda kama ungesoma ile Zaburi imenijia hapa, ile Zaburi ya kwanza kabisa pale.
Aha, sawa sawa.
Kuna vitu naona alivyoongea pale, naona vinaendana na hiyo.
Ya Zaburi sawa sawa.
Ili mtu aelewe.
Anasema Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Yes.
Unaona?
Kwa kuna namna unaweza ukakaa na hayo makundi ukaona, sisi tunapiga tu story. Nimekaa tu na hao watu ambao yani wanaongea tu vitu ambavyo yani unaona kabisa havirelate na neno la Mungu, haviko katika kweli, kwa sababu hata ndio tumeambiwa kwenye kutafakari ndio kutafakari vile vilivyo kweli, vile ambavyo viko katika ripoti iliyo njema, vilivyo safi. Sasa kama unakaa katika hiyo kundi au kwenye kwa hao watu wanaongea hivyo vitu, mwisho wa siku lazima ndio vitakuwa kama ulivyosema, ndio vitakuwa vinajaa kwenye akili yako. Mwisho ukienda kulala ndio unajikuta unaanza kuvifikiria, ndio kinapita. Kinapita. Ni sana kama ukipanda daladala zimepigwa zile nyimbo ambazo unajua ni ukitoka hapo yani lazima zitakuwa zina rotate. Kwa sasa pata picha, wewe ndo kampani yako ambayo kila siku unayo, unategemea nini?
Of course ndani yako itakufa haja ya kuomba, itakufa kwa sababu utakuwa ukiwa unasoma neno, hauwezi kwa sababu hauwezi kutafakari. Unapokaa kutafakari, ghafla kuna story inakuijia.
Yeah.
Unapoingia kwenye maombi unaomba, baada ya concentrate na prayers, unakumbuka zile stories zinakuijia.
Inaanza kwanza kuja, alafu unajikuta umekaa hata sasa, si nilikuwa naomba. Unaanza sasa kurudi tena sasa.
Kwa hiyo unajua ndivyo nashangaa kwamba mtu umeokoka, Ila kuna mambo mabaya yanaweza kukutokea. Tuseme mtu umeokoka. Sawa? Binti umeokoka. Alafu unatokea na mtu ambaye hajaokoka.
Yeah.
Lazima kuna mazingira ambayo umejiexpose kwa namna ambavyo okay, kwa sababu hapa nimekuona na amepata nafasi ya kuja na ukakubali ukamsikiliza mkaanza mpaka unafika mahali ambapo moyo wako unashindwa kumkataa.
Mpaka huyo mtu amekuona huyo.
Sio kitu cha mara moja. Kuna namna fulani umejiexpose kwenye mazingira ambayo sio sahihi.
Tena siku hizi kuna wale wanasema twende kanisani ndio wako wazuri. Sasa umekutana na wa design hiyo afu mtu anasema mimi nataka kanisani huko ndio ni wako waliotulia.
Ehe. Ngoja nikupe, unajua nitolee mfano kwamba sisi Mungu anatufanisha na tai. Sawa? Anatufanisha na tai.
Hata.
Tai akikamatwa na hawa, kuna hawa sisi kwetu kule tunaitaga vimburu, paka pori hawa, mapaka wanakulaga kuku hawa. Akikamatwa na paka yule tutamshangaa. Sawa, tai wewe ni ndege na kuku ni ndege. Ila wewe tai unafanya nini huku chini kwenye level ya kuku?
Level ya kuku.
Mpaka huyu paka akukamata kutafuna, wewe unafanya nini kwenye kuku?
Kamati.
Sababu tunajua wewe tai level zako ni za juu.
Alienda kupiga
Unapanda juu mpaka mawinguni. Unaruka juu mahali ambapo hakuna ndege mwingine wa aina yoyote anaweza kafika. Hadi unakamatwa na paka huku chini unafanya nini? Unakamata, okay, labda mwindaji ametega mtego kukamata kwale au ndege hawa kawaida hawa au njiwa pori, ametega mtego na kukamata njiwa pori. Wewe tai unakamata kwenye ule mtego unatafuta nini huku chini?
Alienda kupiga stori.
Unaenda kupiga story, lazima kuna namna ulitoka kwenye level zako ukajishusha kwenda kwenye level ambazo hazikuhusu. Sasa ndio unajifikia kwamba wewe mtu wa Mungu mpaka kukamatwa kwenye haya mambo ya ajabu ajabu.
Ulikuwa unatafuta
Ulifuata nini kule? Sababu wewe ni tai. Unatafuta nini kwenye level za kuku, kwenye level za njiwa? Sawa, wote ni ndege, wote ni binadamu. Wote ni ndege, tai na kuku, lakini levels ni tofauti. Mahali tunapotakiwa cooperate, viwango tunapotakiwa cooperate ni tofauti. Sisi wa Kristo, sisi watu wa Mungu, tunatakiwa tutende, tuoperate kutokea rohoni, sio kutokea mwilini. Mazingira yetu tutokee tuishi rohoni, sio mwilini. Kwa hata kufikiri kwetu, kuwaza kwetu, kuamua kwetu kutokea rohoni.
tokee rohoni ya.
Sawa? Kwa hata mazingira yanayotuzunguka ni ya kiroho.
Ndio.
Tunatafuta nini kwenye mazingira ya mwili? Tunajizungusha watu wa mwilini. Tunatafuta nini?
Sawa sawa.
Kwa kuna vitu ndio hapa nasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Sio haki.
Maana ni mashauri, kuna maongezi ambayo si ya kimungu hataki kwenda nayo. Wala hakusimama katika njia ya ukosaji. Maana kwamba tunapita njia moja sasa na watu wa duniani. Wala hakuketi barazani penye mizaha. Watu wanakaa na kula story kwamba mtu ameokoka anasema nenda kijiweni. Jioni nenda kijiweni kupiga story.
Nitakunywa kahawa.
Nenda kunywa kahawa. Yuko kwenye magrupu ya WhatsApp, ukiangalia grupu zima yeye peke yake ndio ameokoka. Hata kama sio peke yake, lakini lugha zinazoongea mule sio za kimungu. Anatafuta nini huko? Anabaki kutafuta nini?
Na hiyo hata hajajionyesha kwamba yuko tofauti. Maana kuna at least msema, huyu msipige story jamani, kuna fulani yupo, tutamchafulia habari hapa. Hizo habari sisi tuende tukaongelee group lingine. At least basi hata ukiweka hivyo mtu anajua, kumbe they recognize kwamba I'm here.
Sawa sawa, ya kabisa.
Yeah, kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho nilijifunza kwenye hiyo nani ambayo tumesoma hiyo 10 mpaka 19 kwamba Mungu alipotuma huo unabii akasema kwamba wanakuwa wanafanya kazi zao hazibarikiwi kutokana na uchafu walionao, kwamba ule uchafu waliobeba unaathiri mpaka kwenye vitu wanavyovitenda, kazi wanazozifanya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwamba ndivyo hata sisi tunaweza ukajikuta kwamba sawa, nimeokoka, ninaishi, lakini kuna namna ambayo nimejiweka, nimejiingiza katika uchafu, pengine kwa kujua, kwa kutokujua. Alafu hiyo imenipelekea kwamba hata kazi yangu ninayoifanya sioni nikibarikiwa au sioni faida ya ile kazi, kutokana tu na kwamba tayari niko katika uchafu. Kwa hiyo ukiwa katika uchafu, kumbuka kwamba Mungu hachangamani na dhambi. Mungu hakai sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo ina maana uwe na uhakika kwamba chochote utakachokifanya ukiwa katika uchafu, ujue kwamba Mungu hapo hayupo.
Ya
Hakuna baraka ambayo utaipata kwenye hicho kitu utakachokuwa unakifanya.
kabisa.
Yeah.
Na pia unajua kipindi hiki hawa watu walikuwa wanajenga hekalu. Na Mungu kajaribu kuonyesha picha hekalu jinsi wanavyokumbuka hekalu la kwanza, ila pia akawapa promise ya utukufu mkubwa kwenye hekalu lingine kuliko lile la kwanza.
Kwenye hekalu lingine.
Lakini hapa anawatazamisha. Sawa? Hapa anawaita wadumu katika utakatifu, katika uaminifu. Kwa sababu anawaambia hata chochote kile katika uchafu wanaofanya unaathiri mpaka nyumba wanaoijenga.
Nyumba wanayoijenga.
Unaathiri kile kitu wanachopeleka mule ndani. Na kwa hiyo yeye kuwa pamoja nao ni matokeo ya wao kukaa kwenye uaminifu wake. Wanapoondoka nje ya uaminifu, kumbuka watu walikuwa wameshashutumiwa sana, hata kilichowapeleka utumwani, kilichopeleka uhamishoni ni makosa ambayo wanafanya na Mungu. Mungu siku zote ile taifa alikuwa akikosea anawaacha, anawainulia mataifa mengine, wanawatandika, wanapelekwa utumwani miaka kadhaa. Wanaporudi kwa toba, wakaomba na kumkumbuka Mungu, wakarudi kwenye matendo ya Mungu, ndipo Mungu anawarudisha na anawaonya vile vile, bakini kwenye uaminifu. Sasa kipindi hiki cha kwetu, hekalu la Mungu sio majengo haya.
Yeah.
Sisi ndio hekalu la Mungu. Kwa kinachoamua Mungu kukaa na mtu, Mungu kutembea na mtu, kinachoamua uwepo wa Mungu kuwa kwa mtu ni uaminifu wa mtu na utakatifu ambao anakuwa nao.
Na utakatifu.
Ndio maana katika kujenga hata hekalu, katika kujenga nyumba, Kutoka 25:8, Kutoka 25:8, Mungu alimwambia Musa, nao wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao.
Kaa katikati ya.
Kwa hiyo hakai popote, anakaa palipofanywa patakatifu. Kuna sisi patakatifu ni mahali ambapo hakuna uchafu. Kwa pakishakuwa najisi sio kitakatifu. Ndio maana nasema kwamba najisi kikigusa kitakatifu, kile kitakatifu kinakuwa najisi. Kwa Mungu kuwa kwa mtu leo sio guarantee kwamba atakuwa kwa mtu milele. Kwa sababu the moment unajisi unaingia kwa mtu, Mungu anakaa pembeni.
Anatoka.
Na mtu anaacha kuwa hekalu la Mungu sasa. Ni mpaka ambapo atarudi tena kwa Mungu. Kwa huu ni wito pia kwamba tujilinde na uchafu, tujilinde na mabaya, tujilinde na mizaha, tujilinde na njia za wasio haki, tusiketi barazani penye mizaha, watu tusisikie mashauri ya kutupeleka pembeni, tubaki kwenye focus ya kimungu, tubaki kwenye wito wa Mungu. Sababu sometimes mtu anaweza kaja kanisani akatoa na sadaka zake, lakini hii sadaka ni najisi. Ndicho kitu ambacho Mungu anaongelea hapa. Aje akafanya kitu kanisani, Mungu asikipokee. Na akafanya chochote kitu cha kimungu na bado Mungu asijibu, asione wala asikijibu. Kwa ni sababu hata kama kimetoka mahali pabaya au kama maisha yake yamekuwa ni tofauti na mapenzi ya Mungu, hata anachokifanya kanisani kinakuwa ni mwilini kitaonekana, lakini rohoni kinakuwa hakina thamani. Yeah.
Yeah, sawa sawa, lakini nafikiri pia ni wito kwetu sisi wa Kristo kwamba unajua saizi kuna maisha ambayo tunaishi kwamba watu wanasema mtu ameokoka, lakini unakuwa unaangalia hivi kweli ameokoka au ni ile kuokoka anasema tu nimeokoka au nimeokoka kwamba nimeenda tunaenda tu kanisani. Yaani hatuna utofauti na wale wana wa Israeli kipindi kile. Sawa, saizi watu wanasema kwamba wanamjua Mungu, lakini kiuhalisia hawamjui bado. Kwa sababu mtu angekuwa anamjua Mungu asingekuwa anakaa kwenye sehemu zenye mizaha. Asingekuwa anafanya vile anavyofanya akiwa kazini. Kwa sababu sasa kinachotokea sasa watu wanafanya vitu kwa kuangalia nani ananitazama. Kwamba hivi hapa pastor yupo, hivi hapa ninayesali naye yupo. Hamna. Kwa hiyo hapa naweza nikapokea wewe. Kama kuna rushwa inapita anachukua tu hiyo. Kama sijui kuna kitu kingine anajua hiki ni against na sheria za ofisi anafanya, kwa sababu anajua kwenye ile ofisi hamna mtu anayesali naye pengine kwenye kanisa moja. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanaacha kumuogopa Mungu au kumhofu Mungu, wanakaa katika maisha ya kuhofu binadamu. Kwamba fulani hayupo basi hapa naweza nikafanya kia fulani, fulani akiwepo basi huyu hawezi kumfikisha, kwanza hata hamjui pasta wangu. Kwa hiyo nina uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo sasa ndo saizi ndo hali ya kanisa ilivyo saizi, yani ilivyo sasa ni hali ambayo pia ni hatari sana. Kwa sababu gani? Yani tunakuwa tunaishi na naweza nikasema kwamba kwanza kinamhuzunisha hata Mungu akituangalia, akiliangalia kanisa saizi jinsi lilipofikia, kwamba tunaishi kwa kumwangalia nani yupo nani hayupo, kwamba hayupo yule naweza nikafanya kitu fulani, lakini hatuishi kwa kuogopa kwamba kuwa na ile hofu ya Mungu kwamba hata nikiwa nimebaki mimi peke yangu bado naweza nikakaa katika utakatifu au nikaweza nikakaa katika usafi au nikafuata ile njia ambayo ni sahihi, ndio Mungu anataka nipite hii, kwamba nimekabidhiwa ofisi, bosi wangu ameniamini kwamba ameniachia ofisi, basi siwezi nikafanya any blunder kwa sababu tu bosi hayupo. Kwa nitafanya kwa uaminifu kwa sababu ninajua Mungu wangu yupo sehemu yoyote. Yaani huyo ndio bosi wangu ambaye ndo ameniweka hapo mjini. Tusiangalie mabosi hao ambao sasa wamewekwa kwenye vile vyeo, lakini muangalie bosi ambaye ni Yesu, kwamba popote yupo amekuamini kuweka kwenye hiyo ofisi. Ndio maana upo mpaka saizi. Kwa hiyo usifanye tu kwa sababu tu bosi hayupo hanioni.
Au biashara yangu, huyu ameniachia nimuuzie biashara yake, basi ngoja nimvutie kwangu. Fanya kama vile ambavyo yule bosi angekuwepo pale wakati yupo, ungefanyaje wakati yeye yupo? Au yule ambaye amekuachia ile biashara ungeweza kumuuziaje wakati yeye yupo pale? Usingeweza kufanya ubaya wowote kwa sababu tu hayupo au yupo. Kwa hiyo pia hata katika sisi kuishi kwenye maisha yetu kama Wakristo, tunatakiwa kuishi maisha ya utakatifu wakati wote, kwa sababu Mungu anatutazama wakati wote. Yaani anaona kila sehemu, kila sehemu Mungu yupo. Kule kama ni kazini yupo, kama ni kwenye biashara yupo, sijui nje ya kanisa yupo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tuishi katika hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe.